Lakini sisi tunaenda mahakamani pale ambapo tuna uhakika wa vielelezo vyetu tulivyo navyo vinatosha kujenga kesi zetu, lakini vielelezo vingi vinatakiwa vitoke tume wenyewe, kwa sababu inavyoonyesha mchakato mzima uliharibiwa huko tume, na sehemu ya vielelezo ni huko kutoka tume wenyewe. Lakini nikuhakikisheni tu kwamba pale tunapofungua kesi ni kwamba tumejiridhisha kwamba tunavyo vielelezo, na nadhani hapa si pahala pake kukutajieni vielelezo vya kila jimbo. Sisi tumechaguliwa kuingia katika chombo cha Baraza la Wawakilishi, na sisi si wawakilishi wa serikali wala hatukai kwa niaba ya serikali. Sisi kazi yetu kubwa ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo Baraza la Wawakilishi ndiyo wananchi walikotutuma tuende. Hatutogomea hadi pale chama kitakaposema vinginevyo, kama kuna jambo la kusema, lakini msimamo ni kwamba sisi tutaendelea kuhudhuria katika shughuli za Baraza la Wawakilishi kama kawaida, kwa sababu ndio tulikopelekwa na wananchi na tunawawakilisha wananchi, hatuiwakilishi serikali. Katika jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza viongozi wa pande zote mbili, maana tuseme wengine waliwadhibiti askari wakawaambia ibeni mnavyotaka, lakini msipige risasi. Ni mwaka huu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru sana. Sisi hatuna rekodi za matukio makubwa. Mimi katika jimbo langu niliwazuia wakina mama ambao walisharudi ndani ya dakika 10 wanakuja kupiga tena, nikawazuia kwa mkono, kwa sababu wakisha kuingia ndani hawawezi kuwazuia tena. Tukawazuia kwa mkono kabisa, nikawatoa. Askari alikuja kuwahoji, aliwaweka chini ya ulinzi akawahoji. Alipothibitisha kwamba si halali, wakatolewa taratibu. Mimi nikamwambia kama wewe unashindwa kuwashtaki, mimi nitawashtaki, ni jinai hii. Katika kituo kingine walikuwa vijana kutoka Micheweni wamekuja kupiga katika jimbo la Pandani, wala si wakazi wa Pandani, wala hawana sifa za kupiga Pandani. Nikamkabidhi msimamizi wa uchaguzi, akavichukua vile vitambulisho, wakatolewa. Kwa hiyo matukio kama hayo zamani ilikuwa wewe unayeyaibua ndio unakuwa mkosa.